Mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa vizuri kabisa upande wa Harmonize pamoja na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Brianna Tanzania, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Ukiandika Brianna TZ basi moja kwa moja unampata huyu mwanadada ambaye kwa sasa hivi ni kati ya kapo ambayo watu wengi sana wanapenda kuifuatilia, ni kati ya kapo ambayo watu wengi sana wanapenda kuiangalia muda wote, kwa sababu sasa hivi ukimwona Harmonize basi pembeni lazima uweze kumwona Brianna. Hii ni kawaida sana ya Harmonize. Kipindi kile ambapo Harmonize amejiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na Kajala, mara kwa mara ukimwona Kajala basi utamwona Harmonize, na alifanya vitu vingi sana Harmonize kuhakikisha kwamba Kajala yupo na furaha muda wote, yupo na amani muda wote. Kuna vitu vingi ambavyo Harmonize alifanya kwa Kajala, ikiwa zawadi mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa anampatia Kajala, ukiachana na zawadi na upendo mkubwa kabisa ambao Harmonize alikuwa anampatia Kajala. Lakini baadaye kwa bahati mbaya zaidi Kajala na Harmonize walishindwa kuendelea na wakaweza kuachana, na this time kuna Harmonize pamoja na Brianna. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Brianna kwa sababu mpaka leo hii ametimiza wiki moja akiwa Tanzania. Alikuja Jumamosi iliyopita na jana Jumamosi Brianna alitimiza zaidi ya wiki moja akiwa nchini Tanzania. Brianna hakuja peke yake, alikuja na rafiki yake wa kizungu, hivyo sehemu mbalimbali wanazunguka kwa pamoja. Jana kuna vitu mbalimbali ambavyo Brianna aliexperience kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuja Tanzania. Kwanza kabisa Harmonize pamoja na Brianna waliondoka nyumbani kwao wakaelekea beach ya Mbudia kwa ajili ya kula bata tu, na kuna video mbalimbali ambazo Harmonize aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram zikimuonesha yuko karibu kabisa na mpenzi wake Brianna, wanakula bata, wanaenjoy maisha vizuri kabisa. Na baada ya kutoka Mbudia, Harmonize pamoja na Brianna moja kwa moja wakaelekea kwenye show ambapo jana kulikuwa kuna tamasha kubwa kabisa linakutanisha wasanii mbalimbali. Pia Harmonize aliweza kwenda pale na Brianna kwenye stage. Ilikuwa ni amazing sana. Ilikuwa ni vitu ambavyo Brianna huenda alikuwa anatamani sana siku moja aweze kushuhudia. Brianna kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika maneno mengi sana akielezea namna gani ambavyo anafurahishwa na Harmonize, akielezea upendo ambao anao juu yake, upendo ambao anao juu ya Harmonize. Brianna aliandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake. Alisema anapenda sana nikimtazama ana perform. Yaani kwamba anapenda sana akitazama Harmonize akiwa ana perform kwenye show mbalimbali, kwa sababu jana ilikuwa ni kama show ya pili tangu Harmonize aweze kuja Tanzania. Mara ya kwanza kabisa aliperform kule Mtwara alipokuwa na Ibra, lakini pia jana Harmonize aliperform hapa Dar es Salaam na kulikuwa kuna watu wengi sana wakimshabikia na vitu kama hivyo. Basi ilikuwa ni furaha kubwa sana Brianna kuwa na mpenzi wake anakubalika namna hii, kuwa na mpenzi wake ana mashabiki wengi sana ambao wanapenda kuona kitu ambacho anakifanya. Hivyo Brianna kupitia akaunti yake ya Instagram akatumia muda wake na kuelezea namna gani ambavyo anafurahishwa na performance mbalimbali ambazo Harmonize anaperform mbele yake. Hili ni jambo ambalo Watanzania wanasema bado subiri, utaona vitu vingi sana kutoka kwa Harmonize. Hii ni zaidi ya wiki moja Brianna akiwa Tanzania, anaonekana ni mtu ambaye anaenjoy sana, anaonekana ni mtu ambaye anafurahia sana kumuona Harmonize anafanya kile kitu ambacho anakifanya. Basi moja kwa moja hapo chini naomba uweze ukaniambia unahisi penzi la Harmonize pamoja na Brianna kwa kasi kubwa kabisa ambalo limeanza nalo, unahisi kweli penzi la Harmonize pamoja na Brianna litaweza kudumu kwa muda mrefu au unahisi kuna siku tu watakuja kuachana? Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia, ukaniandikia komenti yako yoyote nzuri kabisa, ukiwatakia kila laheri Harmonize pamoja na Brianna waweze kudumu kwa muda mrefu na mapenzi yao yaweze kuwa matamu kama vile ambavyo yapo sasa hivi. Mara nyingi sana penzi jipya linakuwaga tamu kweli kweli, lakini baada ya miezi mitatu, baada ya miezi minne mnakuwa ni maadui kabisa, mnakuwa mpatani na vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia na ukaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Brianna Kumsifia Harmonize kuonekana kwamba ameridhika sana na mapenzi ambayo anapokea kutoka kwa Harmonize. Hapo chini naomba uweze kuniambia mtangazaji. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.